Ukiona dalili hizi fika haraka kwa wataalamu wa afya ya akili. Mwandaji ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Matatizo ya ugonjwa wa akili sio lazima kuokota makopo, wala sio lazima uongee peke yako barabarani. Unaweza kukutana na mtu kavaa suti usijue. Hadi akianza kuongea ndo unasema ishi, kumbe huyu bwana ni kichaa. Kwa hiyo ukiona haya kimbia chapo hospitali ukatibiwe kabla hujaanza kubeba makopo. Dalili ya kwanza, kuwa na mawazo sana lakini hujui unawaza nini. Dalili ya pili ni kuwa na furaha iliyopitiliza. Muda wote unatabasamu tu. Kitu kidogo unacheka mpaka unakaa chini. Dalili ya tatu, kuwa mpole na mkimya kupitiliza. Hata ukiwa na watu uko kimya kama bubu. Unageuza geuza macho tu kama kinyonga maskini ya Mungu. Dalili ya nne, unalala sana. Unaingia kitandani saa 2 usiku, hata kula unaona uvivu, unaamka saa 6. Dalili ya tano, kuwa msaulifu kupitiliza. Yaani ukiweka hukumbuki. Kila ukitaka kuondoka hukumbuki uliweka wapi funguo. Unatafuta hadi unazila. Dalili ya sita, kutokuwa na utulivu katika kutenda. Unaanza kupika mara unaacha. Unaenda kufua unaacha. Unaenda kulala, unaamka unaangalia TV haijaisha umeshika simu. Dalili ya saba, umejaa hofu ya kila kitu. Yaani hujiamini. Huna kosa lakini unajiona mwenye hatia. Dalili ya nane, unatamani mtu akuchokoze umnase kibao. Asipokuchokoza unaumia. Dalili ya tisa, una tabia ya kufanya kitu ambacho hujatarajia kukifanya. Na baadaye unajilaumu na kuwapa hutorudia, halafu unarudia tena. Dalili ya 10, unapewa muda wa kuhutubia, unapitiliza muda. Unapewa nafasi ya kuhubiri, unahubiri hadi watu wanasinzia. Ukipewa nafasi, unaongea hadi kushindwa kufanya majukumu mengine. Dalili ya 11, unapenda kesi kweli. Jambo dogo unampeleka mtu polisi. Unaomba mtu akuguse ukamfunge. Dalili ya 12, hupendi kufuata sheria hata siku moja. Unaendesha gari kwa spidi kubwa pasiporuhusu spidi kubwa. Dalili ya 13 na ya mwisho, kukasirika sana kwa jambo dogo sana na hivyo kuanzisha ugomvi. Je, dalili hizi zimekugusa? Basi chukua hatua. Sapoti kazi za Mwalimu Denis Mpagaze kwa kununua soft copy ya kitabu kimoja shilingi 5,000 tu. Na hard copy shilingi 15,000. Soft copy piga 0753 665484. Hard copy piga 0753 69 0907. Cheers. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa Yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.